My lord, I wonder. Eh?
Mme wangu Kimaro, naona leo umechelewa kurudi sawa, lakini yani una furaha hapo nje, ulikuwa unacheka mwenyewe kama ndo wazimu. Kwani unachekelea nini hivyo na kushangilia?
Yaani kusema Chikunde, mke wangu huna taarifa hii. Hey. Leo si ndo ile siku ambayo mtani wetu tumemchinja. Tumempelekea moto. Hey. Yaani nasubiria kesho kukuche. Mapema niko kijiweni. Namsubiria mtu mmoja anaitwa Komba. Huyo Komba huyo nenda kumchachafya. Hey. Yaani ataiona nyeusi nyekundu nyekundu nyeusi. Hey.
My lord.
Ah, yani sitaki kuamini kwamba makolo wametuweka. Yaani tumeshenyentwa kweli kirahisi namna ile. Afu yule mwenda wazimu naye anamwona kabisa Chama amekaa na mpira mguuni hataki kutembea. Eti linamfuata nitaka limpigie pale pale. Sasa unamkataje mtu kwenye box naye 18? Maana refa alikuwa amemeza kadi. Hana muda wa kutoa kadi wala nini. Ye, wewe ni kubutua tu. Sasa wewe unataka kuangalia lenyewe linabutulia kwenye 18. Na jitu mwingine ya kufukuza kabisa. Ngoja niende kijiweni kwanza nikajipumzishe nipungue na upepo. Maana mtani nilisikia kama anaumwa tumbo, sijui kama atajikongoja, haiwezekani kuja ule leo.
God have mercy upon us.
Yani wametufanya kufunga midomo kweli, yani wametufunga midomo. Yani tumebaki mabubu tu saizi. Oh, mtani.
Na Mama Amina, sorry, kumbe ni Komba.
Jishikilie wewe, nani Mama Amina? Tena unikome.
Wewe nipunguze makasiriko yako hapa. Hayo makasiriko simngeyaleta uwanjani. Mnakuja saizi kutuletea huku mitaani ili iweje? Hebu tuliza komwe kule.
Alafu mshenzi wewe, si ulikuwa na tumbo jana wewe. Sasa kilichokuleta saizi kijiweni kitu gani? Nimekuja mimi kupiga story na wana wengine, sio wewe bwana.
Sasa baba, tumbo langu linakuhusu nini? Au umenibebea na tumbo langu nini? Hmm? Mbona uko na wivu sana hivyo hadi kwenye maumivu ya tumbo? Haya baba, eh. Afu leo yani nakuona umetulia kama simu isiyo na vocha vipi?
Acha kuniletea zangu wewe, vipi wewe? Mm? Kwenda zako bwana. Sasa nikuonea wivu kwa maumivu yako ya kishenzi.
Eh?
Si ulikuwa umekula vitu vyako vya ajabu ajabu. Ah, kwanza utakuwa unaarisha wewe. Afu jana mimi siku ya jana ilikuwa mbaya, sio ya kawaida, sitaki maneno mengi.
Yaani hapa kwamba unanichanganya. Yaani unamaanisha kwamba ilikuwa sio siku ya kawaida au ilikuwa ni siku ya msiba wenu wa mpira?
My lord.
Hapana bwana, na wewe usishangilie sana na wewe. Goli lenyewe la kubahatisha. Na ilikuwa tu siku yetu mbaya. Kazini kwetu kulikuwa na, yani kazini kwetu kulikuwa na kazi jana. Lakini ndio hivyo, mechi ilikuwa ngumu.
Asa we Komba, mlishindwa nini kumwambia refari apulize filimbi hata ilivyokuwa tu dakika hata ya 110? Yaani kwamba tu awaone huruma. Maana ugumu ameusababisha refa. Kuacha mpaka dakika ya 120, yani awasaidie muumie vizuri zaidi.
Eh?
Ila twende mbele turudi nyuma bwana. Ile penati haikuwa penati bwana.
E, ni kweli kabisa ilikuwa ni makalio ya shangazi yako.
We koma wewe.
Weke punyuli, hebu tuliza mpyunda huo. Unataka kuleta mambo yako ya kitoto hapa saizi. Yaani ndio kwanza kumekucha, tumeanza kushangilia vizuri na kujisikia raha. Hata supu hatujapata. Unaanza kuleta mambo yako ya kijinga. Yaani wewe hata ungerudishwa tu nyuma uangalie ile tena replay, yaani uangalie vizuri ile penati. Bado ungesema sio penati. Maana sijui uliona ni nini.
Yaani nyie sio bure, wachawi wakubwa, mtakuwa mliroga nyie.
Eh?
Maana saa zote tumeenda vizuri kabisa. Mpira ulikuwa sawa mpaka dakika za mwisho. Nashangaa eti mambo yanabadilika. He!
Sasa ndio maana ya timu kuitwa Simba. Yaani inakuwa ni Simba maana yake ni kwamba tunangojea mpaka mwisho tukuvizie kama swala.
My lord.
Lakini hayo mambo ya uchawi jamani sio fair play.
He jamani, embo lioneni hili jinga jamani, hili ni bwabwa nini? Yaani wewe unaongelea masuala ya fair play. Yaani mpira sio darasa la civics wewe. Mtizame kule na komwe lake. Hapa ni matokeo tu.
Muone kweli na Selemani mwalimu wenu. Kwanza alibahatika tu.
Unasema nini we mwehu? Alibahatika? We ni kipwinyo kweli. Yaani hivyo kuangalia mtu dakika ya 20 anavyoweka penati vizuri kwa utulivu kama mtu anaweka chumvi kwenye wali.
My lord. I wonder.
Sema sawa, mmetushenyenta. Kweli nimekubali. Lakini hata hivyo Yanga tulikuwa bora kwenye umiliki wa mpira we.
Sasa aliyekwambia nani anahesabu kumiliki mpira? Yaani unadhani watu huku mtaani wanasema kumiliki mpira eti? Umiliki wa mpira sio pointi. Hata mtoto tu anaweza kumiliki mpira uwani.
Eh?
Oh, kwa hiyo umepata nguvu mwenyewe, unaongea sana.
Leo ndio siku yangu bwana. Hata nikiongea mpaka kesho bado goli liko pale pale baba.
Hakuna kitu, lakini bado pale kwenye ile penati refa alituonea.
Unasema nini wewe refa? Macho yako ndio alikuwa anaona ukungu, wala sio refa wa watu.
Sasa wewe penalti gani ya dakika ya 120? Yaani dakika ndo zinafika ya mwisho kabisa, eti unatoa penalti. Sasa hiyo sikutupa adhabu tu.
Ndio maana iliitwa extra time, yani ni extra maumivu.
Yaani mlivyokuwa kama watoto wadogo, kwenye maisha yangu sijai kuona jambo kama hili. Mnafurahia penalti namna hii.
Wewe uliona wapi penalti ya dakika ya 120? Yaani sio kawaida, ndio maana tunajisikia raha. Hiyo ilikuwa ni bonus ya ushindi.
Kwa hiyo saizi mwenyewe utaanza kujiona sana basi.
Hebu na wewe basi iweke vizuri bwana, sio kujiona, sema kujikubali baba.
Okay sawa, basi tufanye haya yamepita. Tusubiri mechi ijayo tarehe 3.
Ila tu msije mkachanganyikiwa kabisa mkawa vichaa. Maana hiyo sasa hey, tunawangojea tena. Maana safari hii tulivyowapania sijui.
Yaani da, nafikiria sijui niache kuangalia mpira maana naumia.
Eh?
Ah. Yaani mambo mengine haya bwana, lakini mpira haramu.
Au sio bwana mkubwa, unataka kuacha kuangalia mpira eh? Acha ujinga bwana, uache. Alafu nani akija hapa nimcheke. Tuendelee hivi hivi bwana, sikuchekana za mkwazamu na wewe, acha utoto.
Do, yaani naongea hivyo nikizani utanionea huruma, ili jamaa halina hata huruma, lina roho ngumu. Pumbavu zako. Lakini poa tu, hongereni sana.
Hi, kumbe ulikuwa unataka huruma. He. We baba na wewe bwana, mandevu yote yako kwenye kidevu lakini unataka huruma na kipara sasa. Hakina hata tone la nywele. Sasa huruma ya nini na wewe mtu mzima? Anyway, asante sana na pole kwa maumivu ya dakika 120.
Wewe hebu jishikilie huko. Unanikumbusha dakika 120 za nini sasa?
Kumekucha, kumekucha.
God have mercy upon us.
Hizo hauwezi kuja kuzisahau baba. Hey, hey, hauwezi kuja kuzisahau. Ni kama, yani ni kama ex wako tayari umeongeza kwenye listi.
Sasa masuala ya max yamekujaje hapo? Jiangalie wewe mtani wewe. Masuala ya mpira ndo tunaongelea hapa.
Sawa Mama Amina. Sorry. Ah, kumbe komba. Sitarudia tena kusema ex wako.
Oye, tafikia pabaya, tafikia pabaya, usinitafute.
Sasa kwani wewe na Mama Amina, Mama Amina si mke wako? Sasa hata wewe mwenyewe ukiitwa Mama Amina kuna ubaya gani na wewe bwana? Si wewe na mkeo tu mnafanana kwa saizi.
Nafanana naye kwa lipi? Tena utaniboa, nitaondoka zangu hapa.
Wewe na Mama Amina kwani utofauti wenu ni nini? Kwani mpaka leo umempa mimba? Yaani alivyokuja na Amina wake tangia alivyotoka huko kijijini mpaka leo uko naye tu unaishi naye na wewe umeitwa Baba Amina na unakubali.
Eh?
Hem, nenda kamshenyete mkeo mpe hata goli moja tulilokusaidia saizi. Litolee uchungu kwa mkeo bwana, umpe mimba. Mtizane na komwe lake lile. Peleka kule komwe kwa mkeo. Asa wewe mwehu unaondoka bila kuaga. Sasa hata useme kwa heri. Wewe Mama Amina, wewe acha kuwai. Wewe nini bwana, uweze kufanya chochote kwa Mama Amina bwana, msubiri. Na nitakuja huko huko kwako. Yaani hata ufanyeje, ninakuja hapo hapo kwa Mama Amina nikuchachafye.
My Lord.